Kwa moyo mkunjufu kabisa katika shughuli yetu hii. Na mheshimiwa, katika hatua ya kwanza kabisa, karibu.
Kutakuwa na uwekezaji wa sekta mbalimbali. Tumezingatia viwanda ambavyo tunaamini tukifanya vizuri tutakuwa na competitive advantage. Tuna pharmaceutical industry, tuna viwanda vya food processing hasa blue economy kwa maana cold storage, lakini tuna lubricants, tuna cosmetics pamoja na warehouses mbalimbali ambazo mwekezaji kwa muda atakapokuja atakuwa anaweza kuyatumia. Lakini pia tayari tulikuwa tumeshapata kama ambavyo unafahamu.
2, 1.
Asante sana MC. Mheshimiwa Rais.
Naomba tupige makofi mengi sana Mheshimiwa Rais ameshapanda mti, na hapa ametupandia mti wa mwembe, na Mheshimiwa Rais mzao wa kwanza mwembe ule tukuletee ili na anatilia maji kama ishara kwamba tunatakiwa kumwagilia pale ambapo hatuna mvua. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Serikali yenu ina dhamira ya dhati ya kuhakikisha kuwa maeneo yaliyotengwa kwa viwanda yanawekewa miundombinu muhimu ikiwemo barabara, umeme, maji, tehama na huduma nyingine ili kuweza kuvutia wawekezaji wa viwanda wa ndani na nje ya Zanzibar. Hatua hii vile vile ina lengo la kuchochea kasi ya maendeleo ya kiuchumi katika nchi yetu. Kuimarisha na kuendeleza maeneo ya viwanda ni sehemu ya mpango wa kuondoa umaskini na kuongeza kipato kwa mwananchi kupitia ajira za moja kwa moja na zile zisizokuwa za moja kwa moja. Niwaombe muendelee kutoa ushirikiano zaidi kwa wizara, wakandarasi na wawekezaji katika kufanikisha miradi inayoendelea na itakayokuja baadaye. Ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, hatua ya leo ya uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa eneo hili la viwanda hapa Dunga Zuze ni mwendelezo wa safari ya kuleta mapinduzi katika maendeleo ya sekta ya viwanda nchini ambayo itafungua fursa nyingi kwa wananchi wetu. Naamini kuwa kwa ushirikiano wetu sote tutaweza kufikia malengo yetu ya kuijenga Zanzibar mpya yenye neema na maendeleo. Napenda kutumia fursa hii kuwasihi wananchi wenzangu kuendelea kuunga mkono utekelezaji wa mipango ya maendeleo na kuhakikisha tunaendelea kudumisha amani, umoja na mshikamano, kwani ndio msingi wa hatua za maendeleo tunayoyatarajia. Wa jiwe la msingi la mradi huu ni utekelezaji wa dira yetu ya maendeleo ya mwaka 2050, ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 hadi 25 na mpango wa maendeleo wa Zanzibar ZADEP ambao umelenga kukuza mchango wa sekta ya viwanda kwenye uchumi wetu kutoka asilimia 18 mwaka 2019 hadi kufikia asilimia 35 itakapofika mwaka 2050. Mradi huu utatoa faida mbalimbali zikiwemo fursa za ajira kwa vijana, uongezaji thamani ya mazao ya wakulima na wafugaji, pamoja na kuongeza mapato ya serikali kupitia kodi mbalimbali.
Leo tumekutana hapa kuweka msingi madhubuti wa moja kati ya mambo niliyoyasoma kwenye malengo ya sera ya viwanda ya Zanzibar ya mwaka 2019-2029 na maelekezo na matamanio yako kama rais wa awamu hii ulioweka asubuhi leo. Mheshimiwa Rais, sio tu jiwe la msingi bali ni msingi muhimu wa maendeleo ya sekta ya viwanda nchini. Mheshimiwa Rais na wageni waalikwa, maelezo ya kitaalamu tayari yameshatolewa na Katibu Mkuu na kwa kweli hakuna ulazima wa kuyarudia kwani yanajitosheleza, ila niruhusu Mheshimiwa Rais nieleze.
Jumla ya hekta 173. Pili, Mheshimiwa Rais, ni ulipaji wa fidia kwa wananchi. Katika kuhakikisha haki za wananchi zinazingatiwa, wizara imefanikisha ulipaji wa fidia kwa wananchi waliopisha maeneo haya kwa ajili ya mradi. Sasa ujenzi wa barabara umefikia asilimia 75. Mheshimiwa Rais, mbali na ujenzi wa miundombinu ya barabara, pia tunaendelea na ujenzi wa miundombinu ya maji ambao unajumuisha ujenzi wa mnara wa tangi la maji lenye ujazo wa lita milioni 1, uchimbaji wa visima vitatu na utandazaji wa bomba za maji kwenye eneo lote la viwanda ambalo lina ukubwa wa eka 173 kama nilivyoeleza hapo awali. Ujenzi wa miundombinu ya maji unatekelezwa chini ya mkandarasi ya kampuni ya Simba Developer Limited kwa gharama ya shilingi bilioni 3.467.